Naye mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kuboresha ukusanyaji wa mapato ili kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa kutumia mapato hayo badala ya kutegemea wafadhili. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Yupo mkoani Singida akiwashawishi Wanasingida kumchagua kuongoza serikali ya awamu ya tano. Amesema mafanikio aliyokuwa nayo katika ujenzi wa barabara ni moja ya uthibitisho wa kuweza kuongoza serikali isiyokuwa tegemezi ya wafadhili, ambapo amesema ujenzi wa barabara za lami umeweza kutumia zaidi ya asilimia 75 ya fedha za ndani na kushika nafasi ya tano kwa nchi za Afrika.
Sehemu hii nyingine tumejenga kwa fedha zetu za ndani. Ukitaka kusaidiwa na wewe jisaidie, na ndiyo maana barabara nyingi zilizojengwa katika kipindi hiki, karibu zaidi ya asilimia 75 ya barabara zimejengwa na fedha za ndani na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambazo zinajenga barabara zake kwa kutumia fedha zake. Lakini atakuja mtu atasema haya yote ni bure, ni zero, kuna chochote.
Awali Dkt. Magufuli aliahidi kuendelea kutoa ushirikiano na mashirika ya dini katika kutekeleza miradi ya maendeleo, ambapo ameahidi katika sekta ya afya atasaidia kulipa baadhi ya wafanyakazi wa hospitali na kuongeza vifaa tiba na madawa ili kuyashawishi mashirika hayo kuwapunguzia gharama za matibabu wananchi.
Nataka niwaambie wa hospitali ya Itigi, viongozi wa pale, serikali yangu ya Magufuli tutaangalia uwezekano wa kushirikiana na hospitali hii ya Itigi kwa ajili ya kuongeza madawa, kulipa madaktari na manesi wanaofanya pale na kuongeza ruzuku ya percentage fulani ili bei ya wagonjwa wanaopelekwa pale iweze kushuka chini.
Saa imefika Singida Mashariki ambayo ndio sehemu pekee yenye upinzani irudi Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa John Pombe Magufuli. Na naomba niseme na nitangaze, Singida bila upinzani inawezekana.
Msafara wa Dkt. Magufuli leo umefanya mikutano katika wilaya ya Manyoni na Ikongi, ambapo kesho anatarajiwa kuendelea katika wilaya mbalimbali za Singida za Iramba, Mkalama, Singida vijijini na kumalizia uwanja wa People's Singida mjini. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sezelamula wa Channel 10.